Katika jina la Yesu Mwokozi. Baba, nalibariki jina lako na kutukuza Mungu na kuliadhimisha jina lako. Asante kwa ajili. Patie Yesu makofi. Unaweza kukaa. Chukua Biblia. Chukua Biblia. Tuliokwisha kuhudhuria ibada hii tangu nimeanza somo, kichwa chetu kinasema siri iliyojificha ndani ya nyakati na majira. Tuseme wote, siri iliyojificha ndani ya nyakati na majira. Sema wote kwa sauti, siri iliyojificha ndani ya nyakati na majira. Bwana Yesu apewe sifa. Tusome andiko letu la msingi ni kitabu cha Injili ya Luka sura 19. Narudia kusema tutakwenda kumwona Bwana sana, tena kwa raha nyingi. Jamani, amina. Luka 19 sura 19 mstari wa 41 hadi 44. Maandiko yanasema, alipofika karibu aliona mji. Tuseme wote, tuseme wote. Kuna mtu uko kanisani lakini uelewi kama kanisani. Tuseme wote, alipofika karibu aliona mji, akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Makofi kwa Bwana Yesu. Natumia dakika 5 kurejea wale ambao mkuwepo, rejea. Maandiko haya tuliyosoma na tunayaona ni maneno ya Bwana Yesu. Jamani, amina. Ili uweze kuyaelewa maandiko haya, jambo la kwanza, jua nyakati. Jamani, amina. Jua nyakati. Jambo la pili, ili uweze kuelewa majira ya maandiko haya. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Majira ya maandiko haya. Baada ya kujua nyakati, kuna nyakati 7 ambazo mimi na sita zinazotabiri vipindi kinabii. Jamani, haleluya. Nyakati 7 zinazotabiri vipindi kinabii. Yaani hizo nyakati zimebeba majira, yaani matukio. Nyakati ni siku, nyakati inaweza ikawa dakika, nyakati inaweza ikawa saa, nyakati inaweza ikawa mwezi, nyakati inaweza ikawa mwaka, nyakati inaweza ikawa miaka. Jamani, amina. Lakini hiyo nyakati ambayo ni siku au wiki imebeba majira. Majira ni tukio lililoshikamanishwa ndani ya nyakati, yani siku, dakika, sekunde, muda, saa, mwezi, mwaka. Jamani, amina. Sasa matukio yanaonekana ndani ya maneno haya.
Ili uweze kuelewa vipindi ambavyo ni nyakati, lazima uzijue nyakati ngapi Yesu amezinena katika maneno haya, na utapata raha ya kulijua neno. Bwana Yesu apewe sifa. Moja, nyakati ya kwanza inayofunuliwa kwenye maneno haya, Yesu anawaambia ni nyakati ya wakati uliopita. Jamani, haleluya! Wakati uliopita, wakati uliopita Yesu aliuzungumzia, lakini pia alitaka kuwakumbusha mipango na mikakati ya wakati uliopita. Jamani, amina. Mbili, wakati mtimilifu. Jamani, tunazo wakati mtimilifu, yani ndani ya siku kuna tukio linatimia. Jamani, haleluya, linatimia. Hapa tumekaa sasa, tuko kwenye wakati mtimilifu, na tukio linaloendelea ndani ya wakati ni ibada ndani ya masaa. Jamani, haleluya, wangapi mnanielewa? Ni ibada, wakati mtimilifu. Yesu anasema alipokaribia akaanza kuona majira yaliyobeba nyakati. Jamani, haleluya. Lakini pia nyakati zilizobeba majira, ndani kuna matukio. Alipoona wenyeji, makuhani, viongozi hawakuona majira ya wakati mtimilifu, wala hawakuona matukio yanayotokea ndani ya wakati mtimilifu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unatabiri kinabii. Jamani, amina. Ukielewa wakati, nataka nikwambie Biblia ni tamu. Jamani, amina. Ukijua wakati, Biblia ni raha. Usipojua, Biblia ni nzito. Jamani, mnanielewa? Huwezi kuelewa unabii unasema nini, utaishi gizani. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati watatu Yesu anaonyesha wakati uliopo, kinachoendelea muda mchache unaoendelea na unaofuata. Jamani, amina. Kwenye wakati mtimilifu kuna makundi mawili. Wakati mtimilifu, tukio lililotoka kutendeka na tukio linaloendelea. Jamani, amina. Na wakati uliopo ni tukio lililoko kwenye wakati sasa, yaani dakika hii niko kuhubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati uliopo nini kinatokea? Yesu anayafunua. Wao wako kwenye wakati, ila wako kwenye wakati mbaya unaitwa yapasayo amani. Huo ni wakati namba 4 Yesu anaofunua yapasayo amani. Right, ungelijua huo wakati wa pasayo amani unaitwa wakati wa mazoea. Sema wakati wa mazoea. Wakati watu wanapokula na kustarehe, watu wanapokunywa na kucheza na kudhiki, ila wanajiona kuna amani, kumbe hakuna amani. Jamani, mnanielewa? Wakati nchi inasema tumeimarisha ulinzi, kumbe ndo wakati mbaya wa kujisahau. Wakati wa vita, pale watu wanaposema hapa niko salama, hapo ndipo wakati mbaya. Adui wamechora mji, wamepanga kuta, namna watakavyoziingia na kuzipanda na kubomoa. Wakati unapoona uko salama, uko pabaya. Yapasayo amani ungeyajua, ulitakiwa ujue nyakati na majira yaliyoko sasa na yajayo. Jamani, amina. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la tano, wakati ujao. Yesu anawaambia wakati ujao yatakayotokea, jiwe halitasalia jiwe Juu ya jiji. Watoto na watu wazima, familia zitapigwa. Hakuna mtu atakaosimama hapa. Jamani, haleluya. Yesu anapoonyesha nyakati analia kwa machozi. Kama ambavyo leo nakwenda kueleza mambo muhimu sana. Narudia tu kwa sababu ya wale ambao mkuwepo. Na sio kwamba kwenye grupu sijarusha, nimerusha kidogo tu kwa sababu nimeyabana, ni marefu. Lakini wakati usio ujao ulifichwa kwao. Wao walibaki kwenye wakati wa mazoea mmoja tu. Maadui kumbe wanauchora mji, namna ya kuingia kwenye mji, namna ya kupiga mji, namna ya kuua, namna ya kuteka, namna ya kuvunja, kila kitu kiharibike. Yesu anakuambia alipokaribia akaulilia. Jamani, mnanielewa? Namba 6, wakati usiodhihirika. Huu ni wakati uliopo haujadhihirika. Yaani upo kwenye tukio lakini bado halijawa wazi. Yaani upo kwenye changamoto lakini bado hujajitambua. Usiodhihirika. Jamani, mnanielewa? Wakati huu unaitwa wakati wa siri. Mambo ya siri. Ndani ya vitu kuna siri ya wakati. 7, wakati usiodhihirika huu hautaujua, inawezekana hata ukafa. Jamani, tunayo hizi nyakati Yesu anasema zimefichwa kwenu, lakini mngejua majira na wakati wake, watu wangekesha, watu wangejipanga. Bwana asifiwe. Jambo lingine la kuzingatia ndani ya maandiko baada ya kuona nyakati, kwa sababu kabla sijaanza kukupa hints, lazima ujue ili ujue nini ninachotaka kusema. Mambo matatu ya kuzingatia katika maandiko haya. Mambo matatu ya kuzingatia. Jambo la kwanza, kila hatua unayoikaribia na kuingia, yani unaanza safari ya jambo lolote au safari yoyote au mpango wowote au mkakati wowote, jambo la kuzingatia. Yesu analionyesha mstari unasema hivi wa 41, alipokaribia aliuona mji. Hapo jambo la kuzingatia, kila hatua, jamani, amina, unayoikaribia na unayoingia, omba macho ya rohoni yaone wakati na majira yake. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alipokaribia na anaingia mji, aliona wakati mbaya juu ya watu walio kwenye wakati wa mazoea. Aliona mateso anayopata, macho yake yakafunguka, macho yake yakafunuliwa, macho yake yakaona hatari, alafu akaulilia, akaomboleza, akasema, ole watu wa mji wa Yerusalemu, laiti wangejua. Na mimi nasema ole, laiti ungejua, macho ya rohoni yangefunguka, ungeona maadui wanaokuzingira, ungeona vita iliyo juu yako, ungeona uchumi unavyoliwa, ungeona mikakati ya mauti juu ya kisasi, ungeona juu ya taifa lako, ungeona juu ya mkoa wako, ungeona kabila lako, ungelililia na Bwana angekuepusha na wakati mbaya, na wakati mbaya, wakati wa mauti angekutetea. Pokea jicho la rohoni. Kukosekana kwa kutokujua nyakati ni kukosekana kwa kutokuona kwa jicho la roho. Huwezi kujitenganisha na nyakati, huwezi kujitenganisha na matukio. Siku nimesema wale tulioanza nao ni benki inayotoa.
Na kuingiza. Siku ni chumba lilobeba kila kitu. Jamani, amina. Siku ni ya lazima. Wale tulioko kwenye maombi tunaomba ombi tu, nimelipa kitu, nasema pambana na wanaopambana na siku yako na majira yako. Usipoipambania siku, umeshindwa kwa mambo yote ya siku. Jamani, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Usipoipambania, watu wanaopambania siku, maana imebeba uwezo, imebeba baraka, imebeba miujiza, imebeba mambo mabaya, imebeba mitego, imebeba vitu. Siku imebeba matokeo. Na tabiri leo, kama Yesu aishivyo, hapatakuwa siku mbaya kwenye maisha yako. Ayubu sura ya 3 mstari wa 3, Ayubu alitetea siku yake na akasema, na ilaniwe siku ile aliyozaliwa mtoto wa kiume, lakini pia ipotelee mbali siku ile. Nami nasema ipotelee mbali siku mbaya iliyoambatanishwa mabaya, ifutiliwe mbali, ifutiliwe mbali, iharibikie mbali, iwe expired date, iharibika na irejee siku nzuri, irejee siku ya raha, irejee siku ya ushindi, irejee siku ya utukufu, irejee siku ya miujiza, irejee siku ya ukombozi. Natangaza, laiti ungeijua siku ya kujiliwa, usingelala. Basi amka kwa jicho la rohoni, ione siku kwenye darubini ya jicho la rohoni, ione siku kwenye darubini ya ufunuo katika roho. Yesu akaiona siku ya mateso, nami nasema mabaya yamekusudiwa, lakini neema ya Bwana ipo kwenye unabii. Mabaya yameratibiwa, lakini ukombozi wa Yesu upo ndani ya leo. Mabaya na mitego imepangwa, lakini Yesu aliye Mungu wangu na Mungu wako iliyopo akufunulie nyakati mbaya ili usitabiri nyakati mbaya, akujulishe wakati mgumu ili upate wakati mwepesi. Pokea jicho la Roho, pokea ufunuo wa rohoni, pokea neema ya kiroho, pokea uwezo wa kiroho, pokea baraka ya jicho la rohoni. Bwana afunue macho, usikae gizani. Nasema kwa mtu mmoja, bado hujajua yaliyoko mbele yako, lakini Bwana amenisendi, amenituma. Yako mabaya, heri ungesikia. Bwana atakuepusha nayo, yeye atakulinda, yeye ataifukuza siku mbaya, atairejesha siku ya raha. Pokea jicho la rohoni, pokea jicho la rohoni, pokea jicho la rohoni. Haya ni ya kuzingatia. Jambo la pili la kuzingatia katika kuyaendea mambo na kuyaingia ni kupokea karama ya mafunuo na maarifa ya kujua na kuelewa nipo kwenye mazingira gani, nipo kwenye periodi gani, nipo kwenye kipindi gani. Pokea karama ya maarifa na ufunuo ije juu yako ya kutambua majira haya ni majira aina gani, ya kutambua muda huu ni muda wa wapi. Bwana akupe. Natangaza leo katika jina la Yesu, uliye kwenye majira mabaya, karama ya mafunuo ipo, karama ya unabii ipo, karama ya nguvu ipo, karama ya uwezo wa Bwana ipo. Utatolewa kwenye mazingira. Yesu akawafunulia kwa karama, alipouona mti akaulilia. Na mimi naona maisha yako, yalilie maisha yako, yalilie maisha yako, lilia siku zako, lilia watoto wako, lilia uchumi wako, lilia wazao wako, lilia nafasi yako.
Maana yeye ni Mungu wa mafunuo, ni Mungu wa mafunuo, ni Mungu wa mafunuo. Anazifunua siri na azifunui siri pasipo siku. Ndani mwa siku ndiko siri zinafunuliwa, ndani ya siku ndiko miujiza inafunuliwa, ndani ya siku ndiko neema inaambatanishwa. Iwe neema ya baraka juu yako, juu yako, juu yako, juu yako. Nasema pokea siku katika jina la Yesu iliyojaa neema, iliyojaa baraka. Namba tatu, jambo la kuzingatia, Yesu analifunua alipoukabili mji akautazama. Namba tatu, omba sasa kuongozwa na Roho mwenyewe. Omba sasa kuongozwa na Roho Mtakatifu ili akushike mkono katika kila kipindi. Nasema na mtu, pokea uwezo wa Roho. Nasema na mtu, pokea nguvu ya Roho. Mambo haya yamefichwa, yanamhitaji aliye na Roho ili apate kujua siri iliyofichwa ndani ya siku. Jamani, amina. Siku yako ikoje? Imefichwa kwenye wakati gani? Katika hizo nyakati saba, sasa uko kwenye nyakati namba ngapi? Siri imefichwa, hiyo siri hujaijua, lakini Bwana anaposema leo yuko kukufunulia ya kwamba zikabili siku zako. Soma Ayubu ili tuweze kuelewa hiyo tatu. Sasa soma Ayubu kidogo tuweze kuelewa. Nasema tutamwona Bwana. Na leo sina haraka ya kusema nianze maombezi. Nataka nikufike pahali uone usiri mkubwa wa kimungu. Jamani, amina. Soma Ayubu 3 mstari wa 3. Sikiliza, mtu aliye na ufunuo, aliyejua neema ya Mungu, aliyeshikamanishwa na utukufu alivyoacha, usiona siri za siku na matokeo yake. Soma sasa.
Na ipotelee mbali,
Na ipotelee mbali, nami nasema ipotelee mbali. Mabaya yote ndani ya siku zako yapotelee mbali. Ajali zote ndani ya siku zako ipotelee mbali. Wachawi wote ndani ya siku zako wapotelee mbali. Wezi na majambazi katika siku waliopanga ipotelee mbali. Waliopanga kuleta kifo ndani ya kizazi chako na wafukuze mbali. Natabiri kwa jina la Yesu, hautakufa. Maana Bwana anapoileta siri amekujulisha mapenzi ya kufanya. Maana yake anakuhabarisha, mwanangu, ishije. Pokea, pokea, pokea siku njema, siku ya furaha. Pokea. Inawezekana uko kwenye wakati mgumu, hiyo sio neno. Hata Wayahudi, watu wa Yerusalemu walikuwa kwenye wakati mgumu, ila hawakujijua. Yesu akawaambia, laiti mngejua yapasayo amani, wanangu, mngejiandaa. Adui zenu wamejipanga, wanazingira nyumba yako, wanazingira ndoa yako, wanazingira wajukuu wako, wanazingira uchumi wako. Mwanangu, amka. Ndio maana Yesu anasema mungejua mungeamka. Natangaza uamsho wa kuinuka kwenye siku zetu. Tupiganie uamsho wa kuamsha siku zilizo njema, siku zilizokufa tusikatae. Pokea baraka. Na ifukuziwe mbali, na ifukuziwe mbali, na ipotelee mbali. Haleluya. Malizia andiko.
na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi,
Ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa, yani siku alafu imekamata tukio la kuzaliwa. Jamani, amina. Ipotelee mbali. Malizia.
na ule usiku uliosema.
Na ule usiku uliosema. Jamani, amina. Na ule usiku uliosema upotelee mbali. Jamani, amina. Ule usiku upotelee mbali. Siku ile ilikuwa na mambo mengi, na siku ile imebeba mambo mbalimbali. Wengine mnatembea kwenye siku ilikuwa ni nyakati mbaya. Hizo nyakati zinaendelea kukaa kwenye wakati mbaya. Umekuwa mtu mzima, ni siku ile uliyobebewa na siku uliyozaliwa, siku ile hujawahi kuipambania na kufuta kama Ayubu. Leo futa, futa, futa maneno mabaya, maneno mabaya, matamko mabaya, lugha mbaya, macho ya maadui waliokuja siku hiyo walikushika kasema kwa moyo wao.
Mtoto amezaliwa, huyu mama atajidai, sasa mtoto atateswa. Walisema siku ile kwenye moyo yametokea. Wewe unajua, walisema mtoto sasa wamemshika kama wapendwa, yani watu waaminifu. Kumbe siku hiyo walikuja kuiharibu siku ya nyakati za maisha yako, wakaimbilizia maneno wakati umepakatwa. Bwana anafunua leo ya kwamba siku ile ya usiku na siku uliyozaliwa ifutwe mambo yote. Nasema ifutwe, nasema ifutwe, natangaza ifutwe. Yeyote aliyekushika siku ulipozaliwa, kama alinena mabaya ifutwe, kama aliweka laana ifutwe, kama alileta magonjwa ifutwe, kama alileta mikosi ifutwe. Siku ile naitangaza kwa jina la Yesu. Sijajua tarehe yako, lakini nasema naitangaza tarehe yako. Nafuta mabaya na yaita mema, uambatanisha na mema, uambatanisha na baraka, uambatanisha na ushindi. Na yoyote aliyekunenea katika siku ukiwa mtu mzima, alisema tutaona maisha yako, maneno hayo katika siku hiyo nayo nayafuta kwa jina la Yesu. Yaharibike, yawe abortion, yawe abortion, yafe na kuharibika. Wengine walikulani wakati ulipoendelea kubarikiwa, walikutamkia laana. Niko kama nabii wa Bwana, hayatakupata. Hey, hayatakupata. Kila maneno walioyasema ndani ya siku hayatakupata. Kama unanielewa, nadiriti yote. Sema leo na yadiriti yote, tangu siku ya kubebewa mimba hata wakati wa sasa, kila mabaya niliyoandikiwa, niliyosemewa, niliyonung'unikiwa nayo nayafuta, kama Zaburi isemavyo ya 102 mstari kuanzia wa 19 mpaka wa 22. Tutafuta hukumu zao na tunafuta mauti zao. Nafuta kwa damu ya Yesu. Waliosema juu ya kisasi, siku hiyo walikamata kisasi, lakini Yesu yuko hapa na ndiye anayesema naona ndani ya kisasi. Kuna maneno wameshikiliwa nayo, wameshikilia uchumi. Yesu analilia kisasi, Yesu analilia nafasi. Wewe hujajua, Yesu anajua. Ndio maana amelituma neno hili. Ameona mashida na matatizo, ameona mahangaiko, ndio maana amelifunua. Achaona asingesema leo. Pokea neema ya wakati na majira, baraka zikujilie, mabaya ya kuondoke. Haleluya! Kuna mtu ananielewa? Naomba nikupe kitu kingine katika maneno hayo. Katika maneno hayo nikupe kitu kingine. Watu wanaoshughulika na siku zako, watu wanaoshughulika na siku zako au makundi yanayoshughulika na siku zako, Mungu mwenyewe, tuseme wote Mungu. Mungu ni wa wakati, jamani, amina. Na Mungu ni wa majira, ameyashika yeye kwa ajili yako. Lakini jiulize swali, nani ameshika majira na nyakati zako wewe? Unapoona mabaya ujue kuna mwingine ameshika nje ya Mungu. Unapoona mema ujue ni Mungu yuko kwenye wakati wako. Narudia kusema, kama si Mungu ameshika majira na nyakati yako, kwa nini unapita na una struggle? Ujue kuna mwingine ameshika zaidi ya Mungu. Sasa huyo aliyeshika lazima siku hizo aachie, na nasema leo ataachia, nasema ataachia, natangaza kuachiliwa. Namba mbili ni shetani mwenyewe anashika siku ili kuwatesa watu kwenye siku. Siku haina mabaya. Ndio maana utasikia kuna lugha zinasema kuna siku siku na miezi miezi na miaka kadhaa huwa inanikutaga mabaya. Mfano, watu ambao wanapambana na siku za vifafa, wale wanapaswa kushughulika na roho zinazoshughulika na vifafa katika siku. Hivi mnaelewa vizuri? Watu wanaovamiwa na roho ya ukichaa wanapaswa kushughulika na siku Inayobeba tukio la ukija. Watu wanaopambana migogoro kwenye ndoa, kuna siku za raha na kuna siku za shida. Pambana na zile siku. Ukimuuliza Mungu atauona mji na atakwambia siku za taabu katika wiki ni siku ya Ijumaa ama ni siku ya Jumanne. Siku ya Jumanne bado sijaanza kueleza miungu inayopareti ndani ya siku, lakini nimemgusa Mungu mmoja, Mungu wa Nebukadneza. Sanamu ile ni sanamu ya radi na moto na uchungu. Sanamu ya Nebukadneza ni sanamu inayowakilisha siku ya Jumanne, ni siku ya radi, siku ya moto na mateso, siku ile. Ndio maana nasema sanamu yangu hamkuisujudia, na ikabidi itimizwe kwa sababu ni sanamu la moto, wakatupwa kwenye moto. Jamani, mnanielewa? Wakatupwa. Ndio maana wale wakina Meshaki na Abednego walielewa, wakasema hata Bwana aweza. Wanazungumza lugha ya wakati, aweza. Jamani, amina, aweza kutoka na tanuri hii, lugha ya wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni siku gani? Nasema tena, ni siku gani haujui, yamefichwa machoni pako. Upo kwenye wakati wa giza, na muomba Roho Mtakatifu, baada ya leo utapokea, utapokea, utapokea macho ya rohoni. Hautaishi kiziwi wala utaishi kipofu kipofu, utafunguliwa leo. Nasema utafunguliwa. Tatu, watu mbalimbali wameshika siku za watu. Watu mbalimbali wamekuendea kwa waganga. Watu mbalimbali wamekuangia, wameenda kwa wasihiri. Watu mbalimbali walichukua vya kuchukua kwenye maisha yako, wakakuharibia. Watu mbalimbali usiowajua. Nami nasema kwenye maisha simwamini mtu kupitiliza. Watu mbalimbali ni watu. Jamani, haleluya. Watu wanashika siku. Na nitakuonyesha. Ndio maana nimekuambia kuanzia leo utalala madhabahuni. Yaani kuanzia leo andika maandiko. Andiko unachoweza kuandika, utalala madhabahuni siku yote heshima zako. Bwana Yesu asifiwe. Na kama huwezi kuikabidhi siku, basi siku zako zimekabidhiwa kwenye madhabahu ya shetani. Siku zako zimekabidhiwa kwenye madhabahu ya mizimu. Siku zako zimekabidhiwa kwenye madhabahu ya umasikini. Siku zako zimekabidhiwa kwenye madhabahu ya moto. Siku zako zimechukuliwa na matukio ndani ya siku nayo yameteketea. Hakuna kinachoendelea chema. Siku zimeibiwa na zirejee katika jina la Yesu aliye hai. Pokea siku zako na zirejesha kwa jina la Yesu. Hata kama zimefichwa porini, leo zitarejea. Hata kama ameweka kwenye shimo, ameweka na simenti ile ya zamani ya Kichina, zitafunguliwa. Wengine mnateseka na siku, na wengine mlishakuwa na rekodi kwamba ikifika tu siku fulani lazima nikasirike. Una siku ya furaha huko kwenye ni lazima. Hizo siku hujawahi kuzijua, zilifichwa. Basi Mungu anapokupa ufunuo huu, pambana na maadui wanaopambana na siku na majira yako. Watu wengine, watu wa ulimwengu wa giza wote, yani wachawi, waganga, machifu, watu wa mizimu, wanaamini ushirikina na ni washirikina, wanaamini uchawi na wengine ni wachawi. Watu wa ulimwengu wa giza, wakuu wa giza, maruhani yote yamebeba siku kupitia vitu, kupitia pesa, kupitia mikono, kupitia maneno, kwa njia ya kukutazama, kwa njia ya kukupa vitu, kwa njia ya kukushika. Na tangaza leo ulimwengu wa giza uchanike na uachilie baraka zilizo.
Kuliwa kwenye ulimwengu wa giza zirejeshwe, zirejeshwe. Ikiwa ni waganga wataachia, ikiwa ni mapepo yataachia, ikiwa ni majini yataachia, ikiwa ni wakuu wa giza wataachia. Pokea vilivyochukuliwa kwenye maisha yako. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa adui wa nyakati, adui wa nyakati, andika adui wa nyakati, adui wa nyakati. Bwana Yesu apewe sifa. Adui wa nyakati namba 1, Yesu anakiona na analia kwa machozi. Kale kakipengele ka kwanza ndiko nako tafsiri, na tutatembea nako karibia wiki mbili. Hapa kipengele ka kwanza, kabla sijaendelea vipengele vingine, alilia sitasema. Bwana apewe sifa. Adui wa nyakati na majira namba 1 ni ujinga uliokaa katika nyakati na majira. Ujinga. Ndio maana Yesu anasema laiti mungejua au ungejua wewe. Manake cha kwanza anawaarati na kuonyesha ujinga. Leo tuna katalo ya ujinga. Mnajua ninachokisema? Ujinga ni utumwa. Danieli 9 mstari wa 2 na wa 3 ili uelewe. Tusome. Ujinga.
Katika mwaka wa kwanza,
Kuna watu mko hapa mnapambana na majira na nyakati, bado kia na maroho ya ujinga katika wakati na majira.
Katika mwaka wa kwanza
Katika mwaka
wa kumiliki kwake mimi
wa kumiliki kwake,
Danieli, kwa kuvisoma vitabu
mimi Danieli, sikiliza ujinga unapoanza kuondolewa kwa kuvisoma vitabu.
nalifahamu hesabu ya miaka.
Unasikia ujinga na nifahamu, manake ujinga uliwaweka Babeli. Si tu Nebukadneza kuwateka, ujinga uliwaweka kwenye mateso. Na leo nashughulika na ujinga unaokuweka kwenye magonjwa, ujinga unaokuweka kwenye mateso, ujinga unaokuweka kwenye ugumu wa uchumi. Ujinga uvunjike. Na tangaza lao, nguvu ya ujinga ipigwe kwa damu ya Yesu. Anasema nalifahamu. Watu wengi tunamwona tu Nebukadneza ni adui, ni kweli ni adui, lakini alijaza ujinga. Jamani, haleluya. Ujinga ukaweka chini ya utumwa. Miaka ilipofika 70 wajikuta badala ya kutoka ujinga, nyakati hawakuzijua, walijiona ni watumwa watakaoishi milele. Danieli, roho ya hekima na maarifa ikamjia, akawaza kuna nabii alishasema. Miongoni mwa wana manabii waliotabiri karibuni nani? Ni Yeremia. Akavitafuta vitabu vya Yeremia, aliposoma roho ya ujinga ikamtoka na yeye akafahamu. Baada ya miaka 15 kupita, jumla ni miaka 80, 15 ni ya ujinga, 15 ni mamlaka ya Nebukadneza. Jumla 85 walikuwa kwenye mateso. Hata leo kuna vifungo nayo, kuna mateso nayo, bado roho ya ufahamu haijakuingia ya kumjua Mungu imekandamiza. Hili ni gereza namba moja. Lazima tushughulike na roho ya kutokuelewa ni wakati gani wa kutoka. Pokea neema ya kutoka leo. Usikiapo neno la Bwana ndio majira ya Bwana kukutoa kwenye mateso. Usikiapo neno la Bwana ndio majira ya Bwana kukutoa kwenye vifungo. Usikiapo leo ndio saa ya kuponywa wako na wako kuinuliwa. Unapoona Bwana analituma neno hili, maanake mlango wa kutoka umekujilia. Pokea kwa jina la Yesu neema ya kuwa huru, neema ya kufunguliwa, neema ya kukombolewa, neema ya kutakasika, neema ya kuwa huru na kwenda kwenye raha yako. Nenda kwenye raha yako. Babeli sio pako. Babeli na msimamizi wa Babeli ni Nebukadneza, yaani Shetani. Hapo sio mahali pako. Usirizike kwenye gereza la ujinga.
Moja ya gereza kubwa ni la ufahamu. Watu wengi wanateseka na gereza la ufahamu. Hata kupona ni akili. Jamani Yesu, hata kushinda majaribu ni nini? Hata kupata hela ni nini? Moja ya kitu alichofaulu Danieli kupata, silaha ya kwanza ni ujinga aliyouona, akasoma, akaelewa. Walitoka utumwani, hawakutoka? Na sisi tunatoka. Na sisi tunatoka. Haijalishi ni muda gani, na sisi tunatoka. Haijalishi ameumiza kwa wakati gani, haijalishi ni umri gani, nasi tunatoka. Maana Bwana ametufunulia habari ya uhuru wetu. Maana yeye anatuombea, analia kwa ajili yetu, na sisi tumepata hekima ndani ya wakati na majira, tunatoboa. Bwana basi. Hapana wenye ufahamu wangeweza kusema siri hizi. Maandiko yanauliza maswali mengi. Ujinga ni gereza. Jamani, amina. Bwana Yesu apewe sifa. Twende mbele kidogo. Hosea 4 anasema watu wanaangamia, maana yake ni ujinga ni kifo. Hosea 4 mstari wa 6. Ni adui wa nyakati. Usipoendana na muda utaishia hivyo ulivyo. Lakini Bwana amenipa msukumo nikwambie kwamba elewa nguvu ya nyakati na majira. Elewa mamlaka ya nyakati na majira, na uelewe siri nzito inayotembea na Mungu, inayotembea na shetani na watu wengine. Hakuna atakayerogwa isipokuwa ametengenezewa siri. Hata majambazi, hata mtu anapotaka kufanya uovu, ana siku ya kufanya uovu. Halo, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wanaangamia, na hili ni janga lililoko kwenye kanisa kubwa duniani. Watu wajapojiona wako huru, wanakula na kulima, wanavuna na kupanda. Watu ni watumwa wa ujinga. Bosi na silaha nzito shetani aliyowekea ni ujinga. Panga shetani amelisimamisha la ujinga. Ujinga unazaa hofu. Ujinga unapoteza majira na nyakati. Ujinga unaleta wasiwasi. Ujinga unaleta haja ya kujikubali katika ujinga. Siku zinaendelea, afu unasema anajua Mungu. Hapana, pambana na wanaopambana na siku zako. Anajua Mungu, Mungu ameshafunua yote. Bwana akupe roho ya ufunuo. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba tuangalie mtu mwingine ambaye alielewa nyakati na majira. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12. Sikiliza, watu walishughulika na nyakati. Leo kanisa liko kwenye mateso, vifungo ni vingi. Mchawi yoyote anapotaka kukuloga anakutafutia target ya wakati, hengo ya wakati. Aidha wakati umehuzunika, ama wakati ulipojisahau, ama anaweza akakumbuka siku uliyozaliwa wakati uliopita, apate kufuatilia asili yako ya kufunge kizazi. Anaweza akafuatilia asili ya nguvu na utajiri, akaifuatilia akufunge kwenye wakati. Wakati ndio maisha. Narudia, kama Roho wa Mungu hajakupa kujua umuhimu wa wakati, ni mtumwa wa maisha yako yote. Ni mtumwa mpaka utakapoenda kaburini, hadi kaburi, maana litakaa kwenye siku, nalo ni mtumwa, nalo ni mtumwa. Ona nguvu ya siku na tukio ndani ya siku. Tumeomba vingi, lakini hujaomba katika siku na majira yako. Unapambana na vitu, lakini hujapambana na treni iliyobeba vitu kuitetea. Jamani, mnanielewa? Amen. Sikiliza, naomba usome Nyakati mstari wa 32 hadi 40. Sikiliza anasema ni katika majira ya nyakati.
Na wana wa Isakari
Na watoto wa Isakari Manake ujinga ukikaa nyakati huwezi kuzijua. Jamani, haleluya! Bwana atupe akili ya kujua nyakati tunazopitia, na watu wangejua nyakati, hakuna chochote kitakachokuletea taabu. Utafurahi katika kila wakati. Alafu Biblia inasema utaucheka wakati ujao. Jamani, haleluya! Utausomea wakati. Ukijua leo niko kwenye wakati gani, utapigana na wakati uliopo ili kutoka kwenye wakati huo. Alafu wakati ujao utaufurahia, alafu utaucheka na wakati uliopita pia. Jamani, haleluya! Na iwe kwako leo akili ya kukujulisha mema na mazuri kwa maisha yako yote. Na Bwana ametupa akili ili tuzijue nyakati zetu na tuziombee nyakati zetu na tutembee kwa ushindi katika nyakati. Wana wa Isakari walikuwa na akili. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Angalia ni akili walizokuwa nazo katika siku.
Kuyajua yawapasayo Israeli wayatende.
Walijua inayowapasa Israeli kuyatenda. Moja, mbili,
Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao.
au kwa kifupi tu, hao ni askari wanajua nyakati za adui wanapolala. Jamani, amina. Wanajua ramani ya maadui ili wapate kuwashinda maadui. Wanajua mbinu. Na leo Bwana akupe akili ya vita. Bwana akupe akili ya vita. Natangaza Bwana akupe siri ya vita. Bwana akupe mbinu anazotumia adui zako. Maana usipojua siri ya adui utapigwa vita. Ili tushinde vita ni akili. Sema akili. Akili ni silaha. Akili ni ramani. Akili ni ushindi. Akili ni utukufu. Pokea roho ya ufahamu na maarifa wakati wa vita. Haleluya. Wana wa Isakari walikuwa na akili za kujua majira na nyakati. Naomba nikuonyeshe mtu mjinga katika wajinga duniani. Esta sura ya kwanza, anaitwa Vashti, mke wa mfalme Ahasuero. Hakujua nyakati za kuhitajiwa na Ahasuero. Jamani, amina. Hakujua majira ya kuhitajiwa na mfalme. Na mimi nasema una struggle sana, haujui Mungu ndiye anakuhitaji leo. Vashti binti malkia katika nchi ya wakati huu alirizika na wakati wa mazoea. Alikaa kwenye wakati wa mazoea. Wakati wa mazoea ulimdanganya, hakuna malkia kama mimi katika boma hili. Ni binti gani mzuri zaidi ya mimi ambaye mfalme anajisifia juu yake? Hajui wakati ulio ndani ya mfalme. Hajui wakati. Mfalme anatuma kamwite. Wanaenda kumwita Vashti, amefichwa machoni pake wakati. Jamani, mnaelewa vizuri? Anaitwa njoo, Vashti anakataa. Mfalme alighadhabika sana. Baada ya ghadhabu, wakati wa kufukuzwa na kuachika ukaja juu ya Vashti. Wakati mpya kwa ajili ya binti aliyekataliwa, binti aliyedharauliwa, binti aliyetukanwa, binti aliyefiwa na wazazi, ukaja. Na leo natangaza wakati wa kuwekwa kwenye kiti cha enzi. Wakati wa kudharauliwa umepita, madakika yaliyopita. Sasa ni majira ya kupandishwa kwenye levo ya utawala, kwenye levo ya kiuchumi, kwenye levo ya kumiliki, kwenye levo ya kibiashara, kwenye levo ya afya, kwenye levo ya heshima. Esta akanyoshea fimbo miongoni mwa mabinti wengi wazuri. Esta aliyevalia mavazi mabaya akawa malkia wa ngomeni Shushani. Uwe baraka katikati ya vizazi vyenu. Walikudharau na hukujulikana, lakini fimbo ya Bwana iko juu yako, yaani mkono wa Bwana, neema ya Bwana, nguvu za Bwana za kuinua, kuponya, Utainuliwa leo. Haujawa na kitu utapokea. Haujawa na pesa utapokea. Kazi imeshindikana utapokea. Afya imeibiwa utapokea leo. Bwana anakurejesha kwenye nafasi ambayo ulikuwa unaiona mbali, leo iwake kwa jina la Yesu. Pokea. Mwambie mwenzako usiambatane na watu ambao wanadharau nyakati. Ukiambatana na watu ambao wanadharau nyakati, huyo ni failure. Sema amina. Ambatana watu wanaokimbizana na wakati. Sema haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio kuambatana. Wale wanaosema bado nipo nipo, hao walishakamatwa na wakati wa mazoea. Kiti cha mazoea kimewakalia, bado nipo nipo. Ondoka huko kwenye wakati mbaya. Ama jamani, amina. Eti bado nipo nipo tu, nipo nipo tu. Upo upo, umeridhika na masilahi yako. Yerusalemu ilikuwa inalindwa na maskari wa Kirumi. Hawakujua nyakati pamoja na masilahi yote. Kumbe maadui walishawacholea ramani ya mji. Wanapigwa. Mfalme amekaa ikulu Herode, kumbe mji umetekwa. Walishajua njia zote, kama ambavyo hata Babeli Belshaza alikuwa kwenye wakati wa kustarehe na kunywa pombe, kumbe Umedi na Ukaldayo wamekwisha kuchimba kupitia mto Frati, wakaingia katikati ya ikulu. Kwenye ile Danieli sura 5, Belshaza alishajua wakati kwa kidole cha Mungu, mene mene pese, yani pesi peresi. Hakujua, aliona tu chanda kinaandika. Mungu akamtafsiria kwa kinywa cha Daudi Danieli akadharau. Usiambatane na watu wanaodharau nyakati. Bado nipo nipo tu, nitaanza kesho, nitaanza maombi kesho, nitaanza kufunga kesho, nitaanza kufanya mipango kesho. Achana nao hao. Hao ni makupe na badala ya kuingiza damu ndani yanatoa damu nje. Hayajui nyakati za kung'olewa. Tembea, watu hao wanaona majira na wanalilia majira, na leo naamsha nia ya watu wamechukuliwa nyakati zao na wamebakishwa kwenye hali ya kustarehe. Ama hapo sio mahali pako. Ulitakiwa leo kwenye biashara kubwa, utasikia bado nipo nipo tu. Nenda kwenye nyakati hiyo. Ulitakiwa leo uko kwenye mji wako, lakini bado unapambana. Niko na kaela kadogo siwezi. Unacheza na nyakati. Kaela yako ni nyakati za ushindi. Siwezi kufanya biashara na shilingi 10,000. Mungu amekupa nyakati za shilingi 10,000. Tembea, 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 tembea. Iende nyakati iliyo na baraka. Watu wanaocheza nyakati bado nipo nipo ni maskini mpaka kufa hadi kaburi ni maskini. Natangaza leo, Bwana ana neema juu yako. Bwana anazo baraka juu yako. Bwana anakwenda kukuinua mahali ambapo hujatarajia. Iheshimu siku na Bwana ameibariki siku. Na ndio maana katika Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili maandiko yanasema Bwana akakreate, akaumba vitu vyote, alafu akainena siku ikawa njema. Na leo nasema iwe njema kwako, iwe baraka kwako. Jehova ni Mungu wa siku na ameambatanisha baraka ndani ya siku. Leo iwe baraka, iwe baraka, iwe njema kwako, iwe utukufu kwako. Siku saba ni siku za neema. Mungu hajawahi kuumba siku ya mateso, hajawahi kuumba siku ya taabu, hajawahi kuumba siku ya mauti, hajawahi kuumba haya mambo ya siku mbaya. Leo umeyakuta wapi? Yakatae kwenye kinywa chako. Kataa miezi mibaya, kataa mwaka mbaya, kataa umri mbaya. Wewe, sisi wote tunakufaga chini ya miaka 30. Kataa, tutavuka miaka 30. Oh, tunaumwa tukishafikisha miaka 15. Kataa umri wa magonjwa, piga suti ya kwenda mbele. Hautaumwa, hautakufa. Siku ni za Bwana na Bwana amezibariki. Pokea siku ya baraka. Naita siku ya kwanza aliyoumba nuru, basi mema katika utukufu ya kujilia. Siku ya kwanza ni Siku ya baraka, nuru ije juu yako, nuru ije juu yako, nuru ije juu yako, miangaza ya baraka ije juu yako, miangaza ushindi ije juu yako. Siku ya pili ni siku ya ratiba na kuviweka juu vyote. Bwana akuhamishe hatua kwa hatua, kutoka siku ya kwanza nenda siku ya pili. Anga likatoa anga na maji juu ya anga, jua juu ya anga. Ni siku ya pili. Uinuliwe leo, uinuliwe leo, uinuliwe leo, uinuliwe leo, uinuliwe leo. Siku ya kupandishwa ni siku ya pili. Natangaza kuinuka tena, aliye chini ainuke tena, aliye mnyonge ainuke tena, asiyezaa azae tena, aliyefiwa asifiwe tena, aliyekataliwa asikataliwe tena. Ni siku ya baraka ya kuinua utukufu, na Yesu ana siku ya kuinuliwa, na Musa alikuwa na siku ya kuinua nyoka. Ni siku ya isi ya pili ya kuinua mambo yote. Natangaza inuka katika jina la Yesu. Uliye mnyonge usiwe mnyonge, uliyeshindwa usishindwe, unayeumwa usiumwe, uliyechoka usichoke. Majira yapo yameambatanishwa na siku yako. Pokea leo, pokea leo. Siku ya tatu ni siku ya excellent. Bwana anaweka mambo sawa, akaanza kuangalia mbingu na nchi, aiweke vitu gani. Na leo Bwana aweke mema katika siku yako. Siku ya nne ni siku ya kinabii kibinadamu, wanadamu wanaongezeka, wanadamu wanazaliana, na ndio maana siku ya nne ni sawa sana siku ya 40, ni sawa sana siku ya 400, ni sawa sana siku ya 4,000, ni sawa sana siku ya milioni 400. Siku ya nne ni siku inayowakilisha maongezeko na utawala wa shetani. Tutapiga katika maongezeko yetu, tutapiga nguvu za giza, tutapiga nguvu za pepo, tutapiga roho za utosi utosi, zitapigwa. Nasema zitapigwa. Niseme nini? Siku ya tano imejaa neema, imejaa ustawi. Bwana akaumba, yeye akaumba na vyote vikaumbwa. Siku ya sita mzee anaiangalia nchi aliyoiumba. Siku ya saba ni kuexamine. Siku zote ziitwe heri, ziitwe heri, ziwe heri kwako. Pokea baraka. Nasema kanisa, pokea baraka. Nasema kila binadamu, hakuna siku mbaya, zote zimebarikiwa na vyote alivyoviumba Mungu vimeshikamanishwa katika wewe ni baraka. Mwambie mwenzako, mshike mkono, mwambie hauna siku mbaya. Siku zote Mungu amezibariki, siku zote Mungu amezibariki. Nao wamebarikiwa katika siku zote, nao una nuru katika siku zote, nao una utukufu katika siku zote. Pokea siri ya siku, pokea siri ya siku, pokea siri ya siku. Namuona Roho Mtakatifu, naomba usimame kidogo. Simama, nataka nikuweke kwa Bwana. Naiona siku ya kuibiwa, siku uliyoibiwa vinarejea. Nenda kwenye maombi, anza maombi, anza maombi. Namuona Roho Mtakatifu, namuona Roho Mtakatifu, namuona Roho Mtakatifu, namuona Roho Mtakatifu. Ni siku imebeba akili. Anza kuomba kwa kinywa chako, anza kuisemea siku yako, anza kuombea matukio unayoyajua na usiyajua. Mwambie Bwana, naacha kwako. Pigana na pigana siku yako, pigana na maadui ndani ya siku yako. Umeibiwa haki zako ndani ya siku, wamechukua afya yako, wamechukua mali yako, wamechukua amani yako, wamechukua uzima. Pigana, nenda kaombe kila muda. Acha kustarehe, acha kustarehe, omba kwa kinywa chako. Kata yana mashaka. Anza kuomba kila mmoja, anza kuomba kila mmoja, anza kumlilia Bwana. Nimeshamaliza ujumbe, omba kabla sijakuombea. Omba, mwambie Bwana wa majira nyakati, nisaidie. Uliyemuinua Esta kutoka mahali pa chini, niinue na mimi. Uliyemuinua na kumheshimisha Esta na ukaangusha majira ya watu wengine na mimi. Piga, omba, omba, acha kustarehe. Mimi nashangaa, nashangaa. Ndio wale watu ambao mpo kwenye majira ya kuridhika. Acha kuridhika ngali una njaa wewe. Acha kuridhika ngali una magonjwa. Acha kuridhika ngali bado una hela. Acha kuridhika ngali uko kwenye migogoro. Ombea.
Rakakataya. E Bwana wa mabwana, naita neema yako juu ya watoto wako na wabariki leo kama ulivyoibariki siku ya kwanza, na wabariki kama ulivyobariki siku ya pili, na wabariki kama ulivyobariki siku ya tatu, na wabariki kama ulivyobariki siku ya nne, na wabariki kama ulivyobariki siku ya tano, na wabariki kama ulivyobariki siku ya sita na siku ya saba. Ni ukamilifu. Bariki Bwana, bariki Bwana, bariki Bwana. Mabaya yote ndani ya siku nayafuta. Nafuta magonjwa, nafuta mauti, nafuta mikosi, nafuta vifungo, nafuta uchawi, nafuta ajali, nafuta misiba, nafuta maskini, nafuta maanguko, nafuta, nafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafuta, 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 nafuta. Ni kwa jina la Yesu. By power, by authority, in Jesus' mighty name, I cast you back. I command you back. I command every sick. I command every demons. I command in Jesus' name. Napasua na kuvunja kila mabaya. Iliye siku yako kama Ayubu, iliye siku yako kama Ayubu, iliye watoto wako ndani ya siku. Watoto wengine wako kwenye majaribu, ni siku ya kubebea na siku ya kuzaliwa. Haujawahi kuzikataa siku mbaya. Mabaya yanawapata watu, yanawapata kwenye siku, ni siku zimeambatanishwa. Vunja na kuharibu karia mashaka katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, nashughulika na siku ya kuzaliwa kwangu, siku ya kuzaliwa kwa mke, siku ya kuzaliwa kwa watoto, siku ya kuzaliwa kwa kanisa, siku ya kuzaliwa kwa washirika, siku ya kuzaliwa kwa watoto wa washirika, siku ya kuzaliwa kwa wake na waume za washirika, siku ya kuzaliwa kwa wazazi wangu. Hizo siku mbaya nazikataa, naita siku za neema, siku za uzima, siku za baraka, siku za kufunguliwa zije juu yao. Naita siku njema. Nashangaa kuona uongo. Bado uko kwenye kipindi kigumu, hata wewe unajiona. Bado nasema napita kwenye wakati mgumu, na unaukiri mwenyewe. Kataa leo. Unasema sielewi ni wakati gani huu. Unauona unapita kwenye kipindi cha magonjwa, na shangaa na shangaa, adui ameambatanisha magonjwa ndani ya siku hizo. Kataa mabaya. Wengine mmeratibiwa magonjwa na mauti, kataa, futa. Wengine mmetangaziwa maneno mabaya, siku hiyo anza kuifuta, futa bila kuchoka. Angusha, angusha, vile vya mshipa, piga, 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 yanaangusha, yanaangusha. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Msiache kitu uliyemshikilia wewe, usimwache. Angusha ngome za giza, angusha ngome za uchawi, angusha ngome za uganga, angusha, pasua, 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 pasua. Nenda pale, piga, piga, kemeni hiyo ngome ngumu. Pasua, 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 pasua. Kila Yesu akipigwa, kilichokaa ndani ya tumbo kipigwa, kiliokaa kwenye mgongo kipigwa, kiliokaa kwenye mishipa kipigwa, chochote kilicho ndani ya tumbo lako na kipasua na kipapisha. Haya, achia, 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 achia watu wapigwa, piga leo. Waombezi kasirikeni, mnapambana na yameshikilia maisha ya watu wengine. Achia, teketea, teketea uliyebeba nyota ya watu na kupasua kwa jina Yesu, na kupiga kwa jina Yesu, na kuangusha kwa damu ya Yesu. Rakakakakaka rabo. Teketea. Cha kuomba, naomba ombea, ombea wenzako. Naona kuna mambo mazito yamejificha, yanapigwa.
Hakuna tunguli pasua kila roho ya kabila na ipasua. Sema kutoka moyoni, yaani kutoka moyoni maanisha, tamka kwa kumaanisha. Sema ee Bwana Yesu, naita moto wa mbinguni kama Eliya aliita moto miungu ya Baali, aita moto kama Eliya alivyoita moto ushuke juu ya madhabahu za bahari. Nami naita moto, moto wa Mungu aliye hai ushuke juu ya maadui zangu, uwateketeze wote, uwateketeze wote. Teketea maadui kwa moto wa Mungu, kwa nguvu ya Yesu, kwa jina la Yesu nateketeza. Shuka moto wa Yesu, shuka moto wa Yesu, shuka moto wa Yesu, shuka moto wa Yesu. Ungusha madhabahu za waganga, za wachawi, za mapepo, za majini, madhabahu za mikosi ziteketee by power, by Holy Spirit, fire. Ungua leo, ungua leo, waka moto, waka moto, nawasha moto, nawasha moto juu ya uchawi na juu ya magonjwa, nawasha moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yapasuke yote, ilizi zote ziungue zote, walioshikilia nyota wanapigwa leo kwenye madhabahu ya Mungu katika jina la Yesu. Nenda kaombe sasa, omba mwenyewe binafsi. Macho na masikio yaliyokaa kwenye tumbo, yaliyokaa kwenye tumbo, saidieni. Ya leo navunja pando lolote la shetani aliyopandikizwa pasipo kujijua ama kwa kuonewa, kila kifungo cha siri na kifungo cha wazi napasua. Atoka shetani. Sala hata kaliwa na nguvu za mateso, hatafungwa kwenye vifungo vya giza. Namwita Sala binadamu kamili, arejee kwa Mungu. Sala anayeteswa na mtenganisha, atoka mateso. Toka ndani ya Mungu, malizika kwa jina la Yesu. Roho ya mahangaiko teketea haraka haraka kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Haya, potea. Mwachie nafsi yake, mwachie moyo wake, mwachie ufahamu, mwachie akili, mwachie kizazi, mwachie tumbo. Aya, malizika. Potea, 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 potea. Haraka. Nanyang'anya uwezo wote uliomvalisha vitu, uwezo wa kichawi, uwezo wa kipepo, uwezo wa kimizimu. Hata navunja madhabahu ya Kinyakyusa, naiteketeza, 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 nateketeza uganga na uchawi, nateketeza uganga na uchawi, nateketeza uganga na uchawi, nateketeza tunguli zote, nateketeza ilizi zote, nateketeza nguvu zote za mizimu ndani, nateketeza roho ya uchifu. Nitaendelea kumwombea.